Refresh.
So let's step forward, tukiingia na story ya kwanza katika refresh, tupo na Emmanuel Mbasha. Leo ikiwa ni Ijumaa Kuu kwa ndugu zetu wa imani ya Kikristo, actually happy Good Friday. And of course, lakini kupitia refresh tumepiga story na msanii wa Injili Emmanuel Mbasha ambaye ametueleza kwa wale wasiojua maana halisi ya Ijumaa Kuu. Kwa nini inaitwa Ijumaa Kuu? Nini ambacho kilitokea? What really happened? Unajua kuna watu ambao wanakosa pengine knowledge ndogo ndogo kama hizi, so Emmanuel Mbasha ametueleza leo.
Ijumaa Kuu ni siku ambayo kwanza Wakristo wote ulimwenguni tunaiadhimisha hii siku. Ni siku ya muhimu sana duniani. Tunaiadhimisha kwa siku ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani hii siku ya leo Ijumaa Kuu ndo Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa, akasulubiwa, akafa. Lakini ukumbuke kifo chake kilikuwa ni cha tofauti sana, sio kama cha mwanadamu. Ukumbuke siku hiyo yuko msalabani, lilitokea kwanza tetemeko kubwa sana la aina yake. Ndio uone kwamba kile kifo kilikuwa ni cha tofauti na ni cha mkombozi wa ulimwengu. Lilitokea tetemeko kubwa sana. Lakini pia pazia la hekalu lilipasuka. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, kilishangaza ulimwengu. Lakini likatokea giza. Kumbuka ilikuwa ni mchana. Likatokea giza kubwa sana na nene, giza mchana. Kwa hiyo yote inaashiria kwamba ni mkombozi wa ulimwengu alikuwa amekufa. Sasa basi, inaenda siku ya tatu anafufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anapofufuka sasa ndio anafufuka na neema nyingi, anafufuka na mambo mengi. Ndio maana tunasema kwamba ufufuko wa Yesu Kristo ukafufuke na afya zetu, ukafufuke na biashara zetu, ukafufuke na kuimarisha ndoa za watu, ukafufuke na kulea familia zetu, watoto wetu, hata watu tunaoishi nao katika ndani. Kwa hiyo ufufuko wa Yesu Kristo una mambo mengi mazuri katika ulimwengu huu. Kufufuka kwa Yesu Kristo kukaleta hata amani katika dunia. Russia ikaache kugombana na Ukraine. Umeona machafuko ambayo yako yakaishe kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaadhimisha Ijumaa hii kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, na siku ya tatu anakwenda kufufuka na matendo makuu yakafanyike. Hata wewe unayoniangalia hivi sasa ukapokea uponyaji kupitia afya yako au jambo linalokusumbuka kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Kazi zako zikaende vizuri. Wewe unayetafuta ajira ukapate ajira kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Nawatakia heri ya Pasaka Watanzania wote na dunia yote kiujumla. Nawatakia heri ya Pasaka. Pasaka hii tukaifurahie vizuri, tukaifurahie kwa upendo, tukadumishe amani.
Lakini pia Mbasha amewajibu walimwengu wanaosema kwamba sasa hivi amekuwa akijikita sana kwenye mambo ya siasa zaidi, especially Chama cha Mapinduzi, kuliko katika muziki wa Injili ambako ndiko ambapo amepata fan base kubwa pia.
Mziki wa Injili najihusisha nao, siwezi nikaacha. Najihusisha na mziki wa Injili, najihusisha na mambo ya kijamii yote kama kawaida, na najihusisha na chama kama kawaida. Ni mwana CCM mimi. Okay, toka kitambo. Umeona 2005. Kadi yangu mimi ya chama iko toka 2005. Najihusisha vizuri, ila ambacho kimetokea ni kwamba nimekuwa na muda mwingi sana ambao nimekuwa na biashara. Nimejikuta nakaa sana kwenye biashara kuliko kuwepo kwenye muziki. Lakini naamini nikipata utulivu wa kutosha hivi katikati nitaingia studio tena kurekodi nyimbo hata 2, 3, 4 na video na kuziachia. Lakini naendelea na muziki kama kawaida, sijaacha, ila nimesimama kutokana na majukumu yamekuwa ni mengi ya nje ya muziki.
Biashara gani mjomba unaifanya? Amini mtumishi, kwa maana ya nimekuona juzi kwenye kongamano kubwa la wawekezaji, wewe nawe ni mwekezaji na alikuwa anazungumza masuala ya madini pale. Biashara gani unaifanya?
Kimsingi mimi unajua watu, yani naweza nikasema kwamba mara nyingi sana huwa sisemi ninafanya biashara gani na biashara gani. Imekuwa ni kwa wale watu wangu wa karibu wanajua Mbasha anafanya kitu gani, lakini walio wengi au jamii inakuwa haijui, wanaona tu mambo yanaenda hivi, yanaenda vizuri, lakini mtu wa juu ndani. Mimi ni mfanyabiashara wa madini, au niseme ni mfanyabiashara wa dhahabu. Ni mchimbaji. Kwa hiyo nachimba dhahabu, nachimba dhahabu na nanunua dhahabu, nauza dhahabu. Ni hivyo. Kwa ni mchimbaji.
Niko na mgodi.
Yeah, ni mchimbaji.
Basi sawa, nirudie tena kukutakia heri ya Pasaka mtumishi, na wewe na familia yako mkaneemeke.
Amen. Nashukuru sana na wewe na familia yako na uongozi mzima wa Wasafi TV na Wasafi FM. Mungu awabariki sana, Mungu awainue zaidi na Wasafi kazidi kutala madadi. Yeye anasemaga yule jamaa anasema chi yuo mawinguni. Basi hivyo Diamond pia Mungu akubariki sana. Okay. Pamoja kwamba tulisubiri siku ile mchumba tuone mchumba anakuja, matokeo yake ikaja kivingine tena. Najua mchumba akawa Airtel, wengi tukaumia.
Chumba kawa Airtel.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko safari, nikawa naangalia nikashangaa inatangazwa Airtel badala ya mchumba. Kwa hiyo.